Nam, hii ni MTV Online inayokutangazia leo kutoka Tanzania, hasa katika mji wa Kigoma pembezoni mwa ziwa Tanganyika. Leo ikiwa ni Agosti 28 mwaka 2025, mimi ni Tryphon Odas ninayesimamia matangazo ya leo. Taarifa kuu siku ya leo ni pamoja na M23 waomba wapiganaji wa FDLR kujisalimisha kwa vyombo vyao vya usalama na kurudishwa kwao Rwanda.
Wa FDLR, ujumbe ni moja kwao, ni ujumbe ya kuwatangazia ya kwamba watoke ndani ya mapori.
Hali ya wasiwasi bado yaendelea katika mji wa Uvira kutokana na maelewano madogo yaliyotokea kati ya jeshi tiifu kwa serikali na wapiganaji wa Zalendo.
DGM, CPGL zimekauka, unakuta watu wako pale karibuni watu 4,000, kila mtu anataka avuke, kila mtu anataka akimbie. Mnakimbia kwenda wapi?
Ni hayo tu kwa siku ya leo tuliokuandalia msikilizaji. Tafadhali keti kitako ili uweze kupata taarifa zaidi kwa undani. Karibu. Na taarifa yetu inaanzia huko mjini Butembo ambako vijana wameandamana wakiomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupata suluhisho kwa vita kati yake na M23. Maandamano ambayo washiriki wa vijana Veranda Msanga Salima Kaliki yuko katika mji wa Butembo, naye alishiriki maandamano hayo.
Ndiyo, asante kwa majina, niko Salama Kaliki, ninakuwa mkaaji wa Butembo. Ndani ya vile yetu ya Butembo kwa siku ya leo kulikuwa maandamano kubwa kabisa ambayo ilikuwa juu ya kupinga kabisa M23. Tulipita ndani ya vile ya Butembo tukaenda mpaka kumeri Butembo kuonana na wakubwa, na hapo ndipo tulisoma memo ya kwetu kuambia kwamba sisi wakaaji tunataka amani. Tumeteswa sana na vita, vita kila siku ndani ya province yetu haiko, ni jambo moja ambayo hatutaki kabisa.
Na tukitoka Butembo tunavuka hadi Goma ambako wana mapinduzi wa AFC M23 wameomba wapiganaji wa FDLR na familia zao wanaopatikana mjini Goma, Masisi na katika mbuga ya wanyamapori ya Virunga kujiripoti kwa vyombo vya usalama vya M23 ili waweze kurudi kwao nyumbani. Ni wakati wa mazungumzo na wakazi wa kata ya Majengo mjini Goma ndipo mkuu wa Mobilization Daniel Mnderwa ametoa wito huo kwa wapiganaji wa FDLR.
Wa FDLR, ujumbe ni moja kwao, ni ujumbe ya kuwatangazia ya kwamba watoke ndani ya mapori, ndani ya maisha ya kuhangaika na kuleta usalama mdogo ndani ya nchi yetu ya Kongo. Wale wa FDLR wakuje, tutawapokea na kuwasindikiza vizuri, tukiwapitisha ndani ya ngazi za mahaser ili wakirejea kwao katika kanuni za kuheshimu haki ya kibinadamu, na huko kwao pia wasaidie majenzi ya nchi yao, kwa maana ni muda wa kujenga amani ndani ya nchi yetu ya Kongo, ni muda wa kujenga amani ndani ya Afrika.
FDLR ni wapiganaji kutoka taifa la Rwanda baada ya mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 wakiwa na familia zao na kuishi katika misitu ya Congo DRC na kwenye vijiji ambavyo vimeshutumiwa kuwa chanzo cha mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. M23 ikiomba hata hivyo kwa wapiganaji wa Zalendo na jeshi la Kongo FARDC kusalimisha silaha zao, hasa wale wanaojificha nyumbani, kama anavyoeleza Daniel Munderwa.
Wengi vijana walichukua masilaha hapa, wengi wanaleta usalama mdogo. Tunaendelea kuhimiza wale ndugu zetu vijana wa kizalendo kuja kujiunga ndani ya jeshi letu Armée Revolutionnaire Congolaise, ili sote tupate kuinuka na kujenga usalama. Tunaambia tena wale wa FARDC ya kwamba walidanganyika na Bwana Tshisekedi. FARDC ni ndugu zetu, tunataka waje tuwafunze jeshi nzuri. Wengi waliotangulia kwenda kufunzwa walitoka tayari na sasa wanasaidia kwa kujenga usalama wa nchi yetu ya Kongo. Tunasema sio muda tena wa ugomvi na kupigana, muda ni wa kuinuka na Jenga nchi yetu ya Kongo.
Kwa upande wao wakazi wakiomba amani na usalama kama anavyosema hapa.
Mimi nimekuja mahali hapa kuja kusikiliza neno ambao wakubwa wa M23 watatuelezea sisi raia. Sisi tunaomba tu amani, amani kabisa ndio tunaomba, hakuna kingine kitu. Wakati tuko na amani, tusema tutakuwa na mambo yote tayari.
Aidha, hasa wengine wakijiswali kuhusu shule kuanza upya kukiwa na ukosefu wa pesa mjini Goma baada ya vita vya Januari, familia nyingi zikiwa bila na uwezo kuwalipia karo za shule wanafunzi.
Mimi tumesema hivi bandugu yetu na tuna bafikishie bakubwa kule mahabari kama shie wanafunzi hatujajua kama tutaenda kwa masomo ile le premier ama je. Alors wazazi habana makazi, ma aéroport nafungiwa kwanza na mabanki zote zinafungiwa. Che tungependa kwanza tujue kama ile le premier tutafika kwa masomo ama hako nasema tutaenda bengine tusiende bia vile tu. Alors aéroport tu kabisa ikifunguliwa juu wazazi wetu bamwako Kinshasa bia vile. Shie tujue kwanza kama tutaenda kwa masomo lile premier, tusiuze ma uniforme bia vile tu na tutaenda kwa masomo. Njoo ya lazima kabisa hii habari ifikie bakubwa kule ku nani kule ku niveau ya juu. Asante sana.
Hii ni kwa mfululizo na uhamasishaji wa wakazi kuhusu hali ya usalama, maisha na siasa za AFC M23. Tukitoka Goma tunarudi Beni, Kivu Kaskazini, ambako wakazi wa kijiji cha Mantumbi waishi kwa wasiwasi, hasa wakulima, kutokana na taarifa za kuonekana kwa watu wanaodhaniwa kwa ADF. Eraston Sivihwa yuko Oicha, Beni.
Naam, hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa Oicha, na wakati tu tulipowasili mkoani Oicha tunasikia kwamba milio ya risasi iliweza kusikika pande za saa 3 ya usiku hivi jana, na wanasema ni watu wanaodhaniwa kuwa ADF ambao wako wakionekana eneo za pembezoni mwa mkoa wa Oicha.
Mwa mji wa Oicha.
Ndiyo.
Na hali ikoje wakati tunazungumza?
Kwa sasa napatikana ndani ya kata la Mbimbi, huku shughuli hazijarudia kama vilivyo. Kuna ubaridi katika kata hili, baridi linaonekana kabisa na kumeweza kuonekana tu hali sio nzuri sasa.
Tukirudi haya maeneo ya Mandumbi.
Wakazi wa kijiji cha Mandumbi wanasema kama watu wanaodhaniwa kuwa ADF wameonekana kilomita 3 mashariki mwa kijiji hicho, na watu wameanza kuwa na hofu kwa sababu hao watu wakianza kuonekana katika maeneo basi ni mauaji ya kimbari inatokea baadaye.
Hii Mandumbi kijiografia iko wapi?
Mandumbi ni eneo zinazopatikana kaskazini mashariki mwa mtaa wa Mangina, kilomita isiyopungua 20 hivi.
Na wanaokimbia ni wakulima ama wakazi tu?
Zaidi sana ni wakulima waliokuwa wanapatikana katika mashamba. Wakati waliona watu wanazurura zurura huko na wanazania kuwa huenda inaweza kuwa ADF, wameanza kutoka na kuingia katika kijiji hicho cha Mandumbi na kuleta taarifa.
Wananchi wanahitaji nini wanasema?
Zaidi sana wananchi wanataka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweze kuingilia na waweze kufuatia hao wanaodhaniwa kuwa ADF na waweze kuleta amani inayodumu, kwa sababu hilo ndilo haja ya kila mkulima anayepatikana katika maeneo.
Na mtu ukitoka Beni tunakwenda hadi Uvira ambako bado wasiwasi imeendelea miongoni mwa wakazi wa mji huo kutokana na uwepo kwa wingi wa vikosi vya uzalendo na jeshi tiifu kwa serikali. Thomas Batangarwa William yuko mjini Uvira.
Wakazi wameteseka sana, biashara waliokuwa wanaifanya kutoka Kamanyola kuja Uvira, Uvira Bujumbura. Leo na kuhakikishia Oster kwenye idara ya uhamishaji DGM, TPGL zimekauka. Unakuta watu wako pale karibuni watu 4,000, kila mtu anataka avuke, kila mtu anataka akimbie. Mnakimbia kwenda wapi? Kwa hiyo maisha tu ya kawaida hivi.
Kwa sasa mjini Hali ikoje?
Hivi tunavyozungumza bajaji zinatembea, watu wanafanya kazi zao, wameshazoea. Nilikuwa nazungumza na mwanadada mmoja anaitwa Alain na kijana mwingine anaitwa Saddam. Shughuli ziko kawaida, watu wanafanya shughuli zao, lakini kwenye soko ya maendeleo, soko ya Kasenga kule ndo kulikuwa wasiwasi, la kazi zinaendelea.
Na mtu ukitoka kwa Thomas Batangarwa huko mjini Uvira, tunarudi hadi mji wa Isiro ambao kwa sasa umepata lami baada ya muda mrefu eneo hilo kuwa bila barabara nzuri. Konstantini Sambagarwa yuko mjini Bunia na ripoti zaidi.
Ndio baba, kwa sasa Haut-Uele ambayo ilikuwa ikijulikana kwamba iko mji ambayo inakuwa ya imeachiliwa na viongozi, kwa sasa wamepata kabisa wamepata ukarabati wa barabara ama goudron ile, na ni kilometri ambayo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilianzisha huko, ni kufuatana na kazi za maendeleo ambazo zilianzishwa rasmi na liwali wa jimbo huko akisindikizwa na Rais Felix Tshisekedi.
Ndiyo, sasa hii lami inawekwa katikati ya mji ama inawekwa wapi?
Ni katikati ya mji, ni katika town ya huko Haut-Uele ya Isiro.
Kusema kwamba hii ni mara ya kwanza.
Ndio, ni mara ya kwanza watu wa Isiro wameona kabisa hiyo lami kufika kwao, na inaleta furaha kabisa, na wameshukuru wao kwa kuona serikali na viongozi wamekumbuka hiyo eneo ya Jamhuri ya Kidemokrasia.
Na wakati wa Mobutu kulikuwa hakuna lami.
Kwa wakati wa Mobutu ilikuwa tu udongo tu, barabara ina ya udongo, lakini kwa sasa hali ya mjini inaweza watu wamefurahi. Na kuna vile miradi mbalimbali ambazo zimeendeshwa kama vile ujenzi ya mashule mbalimbali kufuatana na mipango za serikali na vilalo ambavyo vilikuwa vikiachiliwa kwa sasa vile vimeendelea, na wao wameanza kuishi kabisa hiyo furaha ya maendeleo.
Nam, ni ripoti yake Konstantini Sambagarwa kama ilivyosikika hapo, msikilizaji na mtazamaji wa MTV1 Online. Lakini nikumbushe kuwa nchini Tanzania hii leo kampeni za uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge pamoja na madiwani zimezinduliwa hii leo katika miji mbalimbali nchini Tanzania, huku wito wa kuendelea kulinda amani ya taifa hilo ukiendelea kutolewa katika maeneo mbalimbali kutoka kwa makundi tofauti tofauti. Hapa mjini Kigoma, wafuasi wa Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama tawala nchini Tanzania wakikusanyika sehemu moja na kusikiliza wagombea wao ambao kwa namna moja ama nyingine wameeleza dhamira ya nini ambacho wataenda kukifanya, wengi wakijikita katika kuhakikisha wanaboresha maendeleo ya wananchi. Huku Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mgombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi akiwa jijini Dar es Salaam na mgombea mwenza Emmanuel Nchimbi katika uzinduzi wa kampeni hizo ambazo zitakoma hadi Oktoba 28, ambapo Oktoba 29 taifa la Tanzania itakuwa likipiga kura kwa ajili ya kuwapata viongozi wao, rais, wabunge pamoja na madiwani. Msikilizaji, matangazo yetu leo tunamalizia na kipindi chetu Kazi ni Kazi. Leo tunazungumza na wakazi wa mji wa Goma ambao wameomba uwanja wa ndege kufungua pamoja na benki, kwani sasa maisha ni magumu, hasa eneo la Majengo.
Kama mkaaji wa Majengo, mimi naomba aeroporo kufungula na banki kufungula, na kisha baada ya hapo ni kupata amani. Jua kwezi kuwa amani na watoto habana cha kukula.
Kwa nini unataka bange na aeroporo zifunguliwe?
Juu njo kwenye tunaweka hazina yetu, wakati zinafungwa hatutaona kitu.
Na aeroporo?
Na aeroporo tuko na bafanyakazi mule, tuko na bamukwe banatukulisha. Sasa wakati wanafungiwa kazi, make she tutakuwa tuko na faida, make hayombe kuishi hali ya vile.
Mie nauliza sie wanafunzi kama na sie tutasoma. Sie hatujajua kama tutasoma le premier ama je. Asa bazazi yetu habako nafanya makazi, ma aéroport nafungiwa. Wane tuko na besoin ya aéroport ifunguliwe, baba wetu bakubwa watusaidie aéroport ifunguliwe na mabanki bafunguliwe.
Ni kwa hayo tu kwa siku ya leo, na mimi ni Tryphon Odas, nikutakie siku njema.